Na mimi naitwa Said Toha Mohamed na nawania kiti cha ubunge hapa Mvita, na hii siku ya leo tumeamua nikiwa na mwenzangu MCA wa Majengo Mbetayari Shufat Mohamed kufanya hii free medical camp because we can't sit pretty and watch our people suffer from illnesses and medical conditions amidst harsh economic conditions. So we came together and tukaamua tufanye hii camp for at least 2 days so that people get medical assistance. Katika hii camp tumetibu wale ambao wanaumwa na diabetes, high blood pressure, there was family planning, kwa kuna antenatal care, kwa kuna cervical and prostate screening of cancer na mengine mengi. So sisi tumesema kwamba mambo kama haya mazuri itakuwa tunayafanya hata Mungu akitujalia akitupa kibali, itakuwa tutafanya even if it's once per quarter. We'll incorporate other stakeholders, for example, the companies and the different corporate companies that are here in Mvita, so that to make these things a success. We understand kwamba kama leo tumekuwa tuko hapa, kuna mama anakuja anasema kwamba anatushukuru kwa sababu mtoto wake alikuwa amekaa almost 4 days. She couldn't afford medication of only 700 shillings. So ukiangalia mambo kama haya unaona kwamba yanasikitisha, ndio tukasema acha tufanye jambo kama hili tupate kusaidia watu wetu.
My name is Shufat Muhammad, ni candidate Majengo Mbetari, na mimi na ndugu yangu tulipata kesi nyingi, nyingi sana za ofisini za watu ambao ni wagonjwa. So sisi tukaamua kwamba badala ya kulipia kila mgonjwa tufanye hii free medical camp ili watu wapate matibabu, na zile nyingine ambazo zitakuwa haziwezi kufanyika hapa tutafute suluhisho pia tuwasaidie. So tuna imani kwamba watu wamesaidika, na mambo kama haya ndio taka viongozi wetu wanafanya kila mara. Unajua inasikitisha sana kwamba kuna wagonjwa wako manyumbani wameshindwa kulipa fees, wameshindwa kulipa bili za kujitibu wao wenyewe. So ni jukumu la kila mtu na kila kiongozi ku make sure kwamba watu kama hao wanasaidika. So tuta involve watu ma sponsor.
Dr. Sharon, a nurse at Majengo. So today, before I start, I really want to thank Said Twaha and Shufat Mohammed, as this is an initiative that is very key and very important to these people of Majengo. To be sincere, this day has been so fruitful. Facility today, we have done a lot of services. We have been offering reproductive health. That includes this cancer screening. We have done breast examination screening, the breast cancer screening. We have done the cervical cancer screening. We have done family planning of all methods. We have had all methods, that is from the IUCDs, the implants, and the women have really benefited from that. Apart from that, we have also had some other nursing services, which includes the wound dressing. We have had some people who have just been there at home for more than a month with wounds, big wounds that get infected, and that is so bad for them. And so when they have come in, we have really tried, we have done wound dressing, we have given them a return date for a follow-up. We have also had services of PMCT and the services whereby these people are getting tested for HIV to know their status. It is important. We have had a mental health services whereby we have had counselors.
Mimi naitwa Charity Mwandaga, naishi Majengo sokoni. Kwa vile ni bure, nimepata dawa, goti lilikuwa laniuma, naenda nimeza dawa nipata kupona.